Ate wako hapa, sio ndio washirikishi wa ndio wa chama cha waajiri. Waambieni watu wenu. Susan, wewe nakufahamu. Kwanza akili yako ni nzuri. You have gone. Kaa Susan. Wewe akili yako ni nzuri. Tusaidie huko taifa hili. Taifa hili tusaidie. Wakumbusheni waajiri wenu. Pelekeni michango. Mimi nawaambieni hii dira ya maendeleo ya 2050 haitafika. Hii inclusivity inayozungumzwa, inclusion inayozungumzwa hii, ili ujumuishi huu, hatutafanikiwa kama hawa waajiri watakuwa hawapeleki hiyo michango. Na kwanza hiyo sheria inawahusu hata walioko serikalini, sio nani tu. Nasikia kuna waajiri wengine huko serikalini nao wanakata michango hawapeleki. Nadhani PCCB wataendelea kuwatembelea na kuwashughulikia. Haiwezekaniki unakataje michango yangu afu upeleke. Shida zinapatikana pale watu wanapoenda kustaafu, sasa ndio unaona shida. Watu wakisha staafu anaanza kufuatilia mafao yake na mifuko hii nayo inampiga chenga leo hiki, sijui makaratasi gani. Ninyi mlikuwa na makaratasi tangu zamani, mnanidai tena mimi nini? Akili hii ya zamani sijui wanatoaga wapi na wenyewe. Yaani mimi nastaafu kama hivi, mimi nilikuwa nastaafu, alafu mnaanza kusema sijui tuletee hiki tuletee hiki. Taarifa hizi mlizokuwa nazo from the beginning. Na after all, before retirement I did serve you with the notes, 6 months notice. Si ndio sheria inavyosema? Utoe notice ya miezi 6. Tunawaletea zile notice. Alafu ikafika mnasema sijui bwana, sisi tungependa hata kile kikokotoo kiendelee kiwa kirudi kwa watumishi wa serikali, kirudi ilivyokuwa. Hakiwezi kikafikia hatua hiyo kama tutakondoni watu wengine kutolipa ile michango kule. That is it. Na mimi naishukuru serikali, namshukuru rais kwamba amekuwa na anapandisha, si ndio? Wewe bwana nani tukuta, si ndio hivyo? Maana kilipokuja wakati ule, mimi I can assure and advise you, if we're gonna be keen on the performance of our economy, yani no sooner than later on, na hasa tukitekeleza hii dira ya maendeleo ya miaka 2050 accordingly, tutarudi tu pale hivi karibuni na manunguniko yataisha ikiwa kila mmoja wetu atatekeleza wajibu wake kwa ufanisi ipasavyo. If every one of us will play his part accordingly. Kwa hiyo ni washauri tena, na hili linanichukua muda mrefu kwa sababu ni vitu vinaumiza. Alafu sisi wengine wote ni watarajiwa wa kustaafu. Na hawa majaji ambao nao ni wastaafu, na kama alivyokusha staafu Mheshimiwa Jaji Makani pale na Mheshimiwa Ibrahim Mipawa au Dr.